Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha na kutuwafikisha kwa salama na amani na uzima kuhudhuria hafla hii ya kumaliza awamu moja kwa wanafunzi wa Madrasat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesikia watu wakitaja Madrasat Muhammad hawamswalii Mtume. Sayyidina Jibril alayhi salam aliteremka katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alipokuwa anapanda mimbar kuhutubia, kigazi cha mwanzo alichopanda alisema amin. Akapanda kigazi cha pili akasema amin. Akapanda kigazi cha tatu akasema amin. Masahaba wakamuuliza baadaye, umepanda vigazi vitatu na kila kigazi unasema amin, unaitikia amin ya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu kwa kusema, aliingia Jibril na kunambia kwamba aangamie, apotee, akose baraka mtu ambaye utatajwa mbele yake halafu hakuswali. Sema amin. Mtume akasema amin. Kwa hivyo mtu akija hapa akasaja akasema wanafunzi wa Madrasat Muhammad, lazima mumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, vinginevyo mtaingia katika maapizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mara nyingine aliposema nimeitikia amin, ni kwamba anasema aangamie na kukosa baraka mtu ambaye atawadiriki wazee wake wawili au mmojawapo, ikisha wasiwe sababu ya yeye kuingia peponi. Sema amin. Mtume akaitikia amin. Haya maneno mawili yanasibu majlisi yetu ya leo, kwamba wanafunzi waliokuwepo hapa kama hawajakuwa sababu ya kuingia peponi kwa sababu ya wazee wao, basi watakuwa wamekula hasara na kupotea. Nitakuja kuzungumza baadaye juu ya swala hilo. Nilipokuja na kualikwa hapa, niliamini kwamba ni haflati takharruj, graduation ceremony, hafla ya kuhitimu masomo. Lakini nilipofika hapa nikafahamishwa kwamba hii ni hafla ya kumaliza mwaka, mafunzo ya mwaka, awamu moja kuendelea awamu ya pili. Kwa hivyo badala ya mazungumzo yangu niliyoyalenga kuzungumza zaidi na wanafunzi, sitazungumza sana na wanafunzi, nitazungumza na wazee, na baadaye nitahitimisha kuzungumza na walimu. Lakini kwanza nianze na wanafunzi wenzangu. Kwanza nakupongezeni nyote mliomaliza awamu yenu moja kwa mwaka huu kwenda kuingia awamu nyingine mwakani. Mmepiga hatua nyingine ya maisha yenu ya kidunia na maisha yenu ya akhera, kwa sababu mahala kama hapa Mnaposomeshwa mambo ya dini, mnasomeshwa yanayohusu dunia yenu na akhera yenu kwa akhera yenu. Kule nje ukitoka utakwenda kusomeshwa zaidi mambo ya dunia yako. Sasa itategemea yale uliofunzwa kule nje, utachanganya na haya uliosomeshwa hapa, ili yale ya nje pia yawe yana manufaa kwako kwa akhera au la. Huo ni uchaguzi wako, lakini lazima tukupongezeni kwa hatua mliopiga kwa mwaka uliopita, iwe mwaka wako wa mwanzo, wa pili, wa tatu, vyovyote vile, ili mwakani ukija uwe na uwezo mzuri zaidi na mkubwa zaidi wa kujenga tofali jengine juu ya ukuta uliofunzwa kujenga mwaka uliopita. Naendelea kuzungumza na wanafunzi wenzangu, na hii tunasema wanafunzi wenzangu kwa sababu elimu haina mwisho. Usisikie kwamba ni mtu anasema nimehitimu ndio basi. Hakuna. Waarabu wanasema alilmu min almahdi ila allahdi, elimu unajifunza kuanzia unapoingia katika susu la mtoto mchanga kulalia mpaka tunapokuzika mwana ndani. Wewe unasoma tu, utake usitake, unasoma tu. Mimi mwenyewe ni katika maisha yangu yote yapo katika kusoma. Ni vigumu nitajie kitabu iwe cha hadithi au cha fiqh au tafsiri au nahau au kitu chochote ambacho kama sijakisoma au sinacho. Miaka 78 lakini bado ninajifunza kila siku. Na kujifunza kuna aina tatu. Kuna kutayarishwa, kufunzwa kama hapa unafunzwa. Kuna kusoma ndani ya nyumba yako wakati unanyonya titi la mama yako. Toka siku aliyokuzaa mama yako anakusomesha mpaka inafika siku ya kukutoa uende kindergarten au mnaita chekechea. Hakuachi peke yako, atakushika mkono akuvushe kizingiti, atoke na wewe mkono kwa mguu kwa mguu mpaka akupeleke shule ile, amkabidhi mwalimu, halafu ndo narudi nyumbani akafanya kazi nyingine. Na ikifika saa ya wewe kutoka kule, ataondoka nyumbani nusu saa au saa moja kabla kwa mguu, aje akushike mkono, aondoke na wewe arudi nyumbani. Kwa hivyo toka anakuzaa, toka unafungua macho yako mara ya mwanzo, unamuona mwalimu wa maisha yako mbele yako, utake usitake. Na mwanamke mama hasa ndiye mwalimu mkubwa kabisa duniani wa watu wote. Hakuna mtoto anayezaliwa na mwanamume. Sote tunazaliwa na mama zetu, na mama zetu ni wanawake. Kwa hivyo huwezi kusema kwamba wewe mama yako si mwalimu wako. Mama yako ndiyo mwalimu wako toka siku umezaliwa, na una uchafu mwilini mwako hujaoshwa. Unawekwa juu ya kifua chake, unapewa ziwa lake, unatia mdomoni, unaanza kusoma kwake. Ndio maana watu wanasema ukimsomesha mtoto mwanamke umesomesha jamii, umesomesha mtaa, umesomesha kijiji.
Umesomesha nchi. Lakini ukimsomesha mtoto mwanamume umemsomesha mtu mmoja. Sisi katika maisha yetu mara nyingi tunashukulia kinyume nyume. Hamu yetu kubwa kuwasomesha watoto wanaume tu. Mtoto mwanamke akisoma akafika darasa la 7 au akasoma chuo, basi tena unafikiria nini kwenda kusoma tena? Ondoka. Sivyo. Haramu. Unamnyima ilmu. Mtoto mwanamke kumsomesha ni wajibu kuliko mtoto mwanamume. Maana mtoto mwanamume akitoka nyumbani hujamfunza, atafunzwa nje kule, dunia itamfunza, atake asitake. Na dunia haina huruma. Kwenye madrasa, kwenye shule, kwenye taasisi kuna kusomeshwa kwa huruma. Watakuchagulia kitu gani wakusomeshe kikutayarishe katika maisha yako ya duniani na akhera. Lakini madrasa iliyokuwepo nje, shule iliyokuwepo nje, ukivuka tu mlango wa msikiti pale unaanza kusoma, utake usitake. Si mna msemo tunasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Dunia itakufunza nje na haikufunzi kwa rehema. Mama yako nyumbani atakufunza kwamba moto unaunguza, usiusogelee. Lakini katu hachukui ule moto akakuonjesha unavyounguza. Atakwambia tu kwamba moto usiusogelee, na akikuona unatambaa atakuja kukamata akurudisha, na akikuona unataka kuanguka atakwenda akajitupe yeye juu ya moto akuzuie wewe. Ndivyo ulivyoumbwa kina mama. Kwa hivyo mama ndio mwalimu wako wa mwanzo na wa mwisho. Hata uwe una umri gani, mama yako bado ni mwalimu wako na ana haki ya kukushambulia hata ukiwa na watoto 40, kwa sababu kwake yeye bado wewe ni mtoto tu. Kuwa ukuavyo, pata utajiri utaupata, pata elimu utayopata, lakini ukifika mbele ya mama yako ukafanya kosa atakwambia sivyo hivyo. Baba yako anaweza kukuonea haya, lakini mama yako atakwambia, na wala usisubutu kuinua mdomo ukamjibu, utalaanika. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu ameambatanisha kuwatii wazee wawili na kumwabudu yeye pasi na kumshirikisha na kiumbe chochote. Hapana mahala popote pengine Mwenyezi Mungu alipoamrisha jambo halafu akaongezea kwa jambo lile lile kwamba ni wajibu, isipokuwa kwa kuwatii wazee wawili. Kiumbe mwingine pekee ambaye kaamrisha tufanye jambo alafu akamtajia ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Peke yake, hakuna kiumbe mwingine. Mwenyezi Mungu alipoambatanisha amri ya kumtii yeye na kumfanyia mwingine isipokuwa wazee wawili, na unamwongezea Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, nyinyi watoto, sikilizeni, acheni kuzungumza. Ni muhimu muwatii wazee wenu, ni muhimu muwasikilize wazee wenu, hasa mama. Dua ya mama na maapizo ya mama hayarudi nyuma. Dua ya baba vile vile hairudi nyuma. Saidina Muadh ibn Jabal alimwendea Mtume akamuuliza, pamoja na Abdullah ibn Mas'ud, Anasema, ya Rasulullah, man ahaqqu nnasi alayya bisuhbati? Mtume akamwambia, mama yako. Nani ana haki zaidi juu yangu mimi kumtii na kuwa naye ubavu kwa ubavu katika maisha yangu? Mtume akamwambia, mama yako. Kamuuliza, anayefuatia nani? Mtume akamwambia, mama yako. Akamwambia, na baada ya hapo nani anayefuatia? Mtume akamwambia, mama yako. Akamuuliza mara ya nne, nani anafuatia? Akamwambia, baba yako. Baba yuko daraja ya nne katika kumtii wazee wako wawili. Usicheze na mama yako, usimdharau mama yako, usimjibu hata kwa kuguna. Anakuita Abdallah, kanilete kitu fulani, unapata laana ya Mwenyezi Mungu. Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhulli warahma waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira rabbukum a'lamu bima fi nufusikum wa huwa a'lamu liman ittaqa. Sio mama, usimkaripie, usimwambie sitaki, usimwambie siwezi, usimwambie sasa hivi nina kazi nitafanya baadaye. Acha kazi ya mwingine kafanye yake, halafu ndio fanye wewe mwingine. Ndivyo inavyotakiwa. Kwa hivyo hapa, wanafunzi wenzangu, mmefunzwa mambo ya msingi ya kujenga maisha yenu katika dunia yenu hii kwa ajili ya akhera. Lakini mtambue kwamba hata kule nyumbani unapoishi ni shule, ni madrasa, na ni kusomesha kule ni mama yako, iwe anakusomesha kwa kauli au kwa vitendo, lakini siku zote anakusomesha, huwezi kukimbia hata kidogo. Kwa hivyo, enyi wanafunzi wenzangu, mulitie maanani hilo kwamba umekuja kujenga msingi hapa, umepewa matofali au umepiga matofali, umejenga kijikuta, unaendelea, lakini aliyekuwezesha mpaka ufike hapa kupiga hayo matofali ni mama yako. Kumbuka hilo. Hilo ni wasia wangu kwa wanafunzi. Wasia wa pili, ilmu.